Mhandisi Patrick, habari za kazi?
Ni nzuri dada yangu Domina, namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Asante. Hebu tupe walau historia fupi ya Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Tanga.
Asante, nashukuru. Mkoa wa Tanga kwanza ni miongoni mwa mikoa iliyo kaskazini mwa Tanzania. Mkoa huu una jumla ya viwanja au plots kama 170, ambapo plots 165 ziko katika jiji la Tanga, plots 2 ziko Mkinga na plots 2 zingine ziko Korogwe, na kiwanja kingine kwa maana ya plots kwa Kiingereza iko wilayani Muheza. Kwa hiyo jumla shirika katika mkoa wa Tanga linamiliki viwanja 170. Katika viwanja hivyo tunayo majengo. Kwenye majengo yako 187, na haya majengo yanakuwa na apartments ambazo ni units, yani ambazo nyumba wanazokaa. Kwa maana kwamba jengo moja linaweza kawa labda lina ghorofa 10, hilo tunaliita ni jengo, lakini ndani ya ghorofa kunakuwa na watu katika apartment units zile. Kwa hiyo tunayo majengo 187, lakini tunazo apartments 866. Hii inamaanisha kwamba mkoa wa Tanga una wapangaji 866. Katika hao wapangaji 866, wapangaji 379 wanapanga katika majengo ya biashara na wapangaji 487 wanapanga katika majengo ya makazi. Katika idadi hiyo ya wapangaji na majengo yetu, sisi shirika la nyumba kila mwezi tunatakiwa tukusanye kodi ya kiasi cha milioni 162 laki sita na nusu 544 na senti 81. Haya ni malengo yetu ya kila mwezi ambayo tunatakiwa tuyafikie kwa sasa mpaka mwezi huu wa Machi. Na kwa kipindi cha kuanzia Julai mwaka 2022 mpaka leo Machi 2023 tulikuwa tunatakiwa mpaka, yani kipindi cha mwaka wa fedha wa 2022 mpaka 2023 tunatakiwa tukusanye bilioni moja laki tisa, milioni 951 laki nane na elfu saba mia tano. Kwa hiyo hiki ni kiwango ambacho katika mwaka wa fedha 2022 2023 tunatakiwa tukusanye kiasi hicho cha bilioni 1.9, kwa ufupi tunaweza tukasema hivyo. Lakini mpaka leo hii tunapozungumzia mwezi huu wa tatu, ambapo tuko sehemu ya kama kota karibia ya kuelekea ya mwisho ya mwaka wa fedha, tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni moja milioni 469 115 na 46 na senti 43. Hii kiasi hiki ni sawa na asilimia 75 ya makusanyo yote ambayo tunatakiwa tuwe tumeyakusanya katika mwaka wa fedha. Na kwa mwenendo huu jinsi inavyoonekana, tutaweza kukusanya zaidi hata ya kiasi ambacho tulikuwa tumekikadiria katika mwaka huu wa fedha wa 2022 2023. Na katika hali hiyo pia tumekuwa na madeni.
Kabla hatujafika kwa upande wa kuangalia madeni, hebu tueleze, umetuambia kwamba mkoa wa Tanga una viwanja pia katika maeneo ya Korogwe huko na Mkinga.
Yes.
Nini ambacho kinaendelea katika sehemu hizo ambazo ziko mbali kidogo na mjini hapa Tanga?
Katika wilaya ya Mkinga ambapo tunavyo viwanja viwili, shirika limejenga nyumba pale ziko 80. Hizi nyumba tumezipangisha. Hizi ziko katika kundi ya zile nyumba ambazo tulikuwa tunaziita za bei nafuu, affordable houses. Kwa hiyo katika wapangaji wale niliosema wako 866, kwa hiyo pale pia tuna wapangaji hao 80 ambao wanajumulisha idadi inafikia hiyo 866.
800.
Kwa hiyo zile nyumba za makazi ambapo ile ni wilaya ambayo ilikuwa ni mpya, sasa hivi imeanza kuwa sio mpya tena, lakini watumishi wengi wa halmashauri ya Mkinga ndio wengi ambao wamepanga pale na watumishi mbalimbali katika sekta mbalimbali za serikali. Kwa hiyo kwa Mkinga nyumba zipo, Na katika wilaya ya Korogwe ambapo napo tuna viwanja viwili, shirika linao mpango wa kujenga hizo nyumba tena. Lakini tunachofanya sasa ni kuangalia namna bora ya kuweka mradi ambao utakuwa na faida kwa shirika. Kwa hiyo tumejaribu kuonana na mkurugenzi wa halmashauri kuona tunaweza kufanyaje, kwa sababu shirika kwa sasa lazima tupeleke mradi mahali pale ambapo patatuletea faida.
Faida.
Kwa hiyo katika muda wote huu, muda wote tunapambana kuona mradi gani ufanyike pale utakaokuwa unatija kwa shirika.
Tunaona katika baadhi ya mikoa ambako Shirika la Nyumba la Taifa linatekeleza majukumu yake, walau kuna mikoa ambayo ina nyumba za makazi zilizojengwa na kisha kuuzwa kwa wananchi. Kwa Tanga hii ikoje?
Katika mkoa wa Tanga tunao mradi wa Chatuu Muheza. Pale shirika limejenga nyumba ambazo tumeiuzia halmashauri ya Muheza, ziko nyumba 10. Na katika nyumba 10 hizo zilizokamilika tunazo nyumba zingine 10 ambazo ziko kwenye hatua ya msingi, ambapo hivi tunavyoongea mradi huko unaendelea. Hizo nyumba pia zitakapokamilika tutawauzia wananchi. Kwa hiyo katika mkoa wetu nyumba hasa tulizoziuza ni hizo 10 na hizo zingine 10 ambazo tunategemea. Lakini pia hata za Mkinga zilikuwa ni kwa ajili ya kuuza. Lakini kwa sababu ya changamoto ya eneo la Mkinga ya ukosefu wa miundombinu mbalimbali pale, ilikuwa ni vigumu kupata wateja wa kuweza kuzinunua zile nyumba. Ndio maana ikaamuliwa kwamba tuweze kuzipangisha. Lakini hata hivyo shirika liko kwenye huo mpango na limeshatoa plani kwamba baadhi ya nyumba ambazo zilikuwa ni za nyumba zote ambazo zilikuwa ni za affordable kwamba ziwe kwenye mpango wa ajili ya kuziuza. Kwa hiyo naamini nyumba zetu zingine za kuziuza zitaongezeka tutakapotekeleza huo mpango.
Katika hayo ambayo umetueleza Mhandisi Kamendu, hali ya uhitaji wa nyumba katika jiji la Tanga ikoje?
Hali ya uhitaji wa nyumba katika jiji la Tanga ni kubwa sana. Kwa sababu kwanza mkoa wa Tanga kwa sasa, hata kabla ya hapo ulikuwa ni mkoa ambao una shughuli nyingi sana za kiuchumi. Kulikuwa na viwanda vingi hapo nyuma, lakini baadhi ya viwanda vimekuwa havipo, lakini hata hivyo bado kuna fursa mpya sana ambazo zimeanza kutokea katika mkoa wa Tanga, ikiwepo uwepo wa bomba la mafuta linalotoka kule Uganda, Hoima, na kuja kuishia hapa Chongoleani katika eneo la jiji la Tanga. Uwepo wa ili bomba la mafuta ni fursa kubwa inayoonyesha kwamba makazi yanatakiwa kwa wingi, kwa sababu hapa ofisini maombi tunayoyapata ya nyumba ni mengi kiasi kwamba huduma ya kuwahudumia wananchi wote hatuwezi kuwahudumia kwa sababu tuna mapungufu ya nyumba. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa kwa sababu shughuli nyingi za kiuchumi zimeongezeka, ikiwepo pia kuna upanuzi wa gati ya bandari ya Tanga ambayo imefanya kuwe na ongezeko kubwa la shughuli za mizigo mingi ikiletwa hapa na mingine ikisafirishwa. Mizigo yote hii inaonyesha kwamba tunahitaji pia nyumba nyingi za biashara ambayo ikiwepo ni pamoja na magara ya kuhifadhia bidhaa na vitu mbalimbali vinavyosafirishwa na vinavyopakuliwa kutoka kwenye meli, na ofisi pia ambazo zinatakiwa kwa ajili ya majengo ya biashara ambayo zitaweza kuaccommodate hawa watu ambao ni wageni kutoka nje, kampuni zilizo kwenye mradi wa bomba la mafuta. Lakini pia kuna kilimo cha mkonge katika mkoa wa Tanga ambacho ni kilimo kikubwa ambacho sasa hivi kimehamasishwa kwa kiasi kikubwa, ambapo tunahitaji kuwa na bado sehemu za kuhifadhia hizo mkonge, lakini pia na kupata sehemu za kupokelea mizigo ambayo inatolewa kule bandarini. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa, na kama shirika tunatakiwa tuwe na mpango ambao tayari tunao mpango. Kama mkoa tumeshapeleka maombi makao makuu kwa ajili ya kuingizwa kwenye budget ili tuweze kupata kuanza ujenzi wa maghala hasa ya kuhifadhia hizi bidhaa mbalimbali ambazo zinasafirishwa na zinatoka bandarini. Lakini pia tunao mpango wa kuweza kujenga majengo ya biashara Tunavyo viwanja kadhaa hapa ambavyo viko katika maeneo ya kimkakati, strategic areas, ambayo tutakapojenga tutaweza kukabiliana na changamoto ya ofisi ambazo pia ni tatizo kubwa kwa wageni na makampuni mbalimbali yanayokuja.
Imeonekana uhitaji wa maghala umekuwa mkubwa sana katika jiji hili la Tanga. Na katika idadi ya nyumba za biashara ambazo umetutajia ni kwamba hakuna hata maghala.
Nyumba nyingi ambazo ziko katika mkoa wa Tanga ni nyumba ambazo zilitaifishwa wakati huo. Na katika kuzitaifisha zilikuwa ni nyumba ambazo zilikuwa zinamilikiwa na watu ambao wengi hasa walikuwa sio wanatoka nje ya nchi hii. Na wale watu wengi mara nyingi wanapenda sana kukaa katikati ya mji. Kwa hiyo katikati ya mji na maeneo ambayo yana utulivu, yako vizuri, ambayo yana miundombinu mizuri kwa ajili ya wao kuishi.
Samahani, hapo unazungumzia watu wenye uraia wenzetu hawa wa Kiasia, si ndivyo?
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nyumba zetu nyingi ziko katikati ya mji, tunaita central hapa katikati ya mji wa Tanga. Lakini nyumba nyingi pia ziko eneo linaitwa Bombo area ambalo liko jirani na hospitali ya Bombo kwa maana ya jina la Bombo. Na nyumba nyingine ziko eneo la Raskazone ambapo hapo wa sehemu ile wanakaa zaidi viongozi, na ni sehemu ambayo yenye nyumba za utulivu na viwanja vikubwa kwa ajili ya sehemu za watu viongozi kuweza kupata sehemu za kupumzika. Lakini pia nyumba zingine zipo maeneo ya kawaida kwa ajili ya wananchi wa kawaida. Kuna eneo linaitwa Chumbageni, kuna eneo linaitwa Nguvu Mali. Maeneo yote haya tuna nyumba, lakini kizuri zaidi katika mkoa wetu ni kama mgawanyo huu wa maeneo unasaidia watu wa kipato tofauti tofauti kuweza kupata nyumba katika mazingira tofauti. Kwa hiyo ukiangalia kama Raskazone ni nyumba za kodi yake iko kubwa kidogo, ukija Bombo area, ukija katikati ya mji, ukienda katikati ya mji na kidogo Nguvu Mali, ni maeneo ambayo yanaweza kukaa watu wenye kipato kidogo cha juu kidogo. Kwa hiyo maeneo hayo kimsingi ndio ambayo yana nyumba, lakini sehemu nyingine pia ni maeneo ya Ngamiani ambapo kule tuna sehemu kubwa maduka na tuna sehemu pia ya nyumba za makazi. Kwa ujumla mkoa wetu nyumba zimegawanyika katika maeneo yote ambayo yanaweza kuwa cover watu wa aina zote. Lakini sehemu kubwa hasa katikati ya mji hapa ndipo penye nyumba nyingi za makazi na za biashara.
Hali ya ukusanyaji wa kodi ikoje? Lakini pia tutalitazama swala la malimbikizo ya kodi kwa wale wapangaji walioko na wale waliokwisha hama katika nyumba.
Mpaka sasa hivi mkoa umefanya juhudi kubwa sana ya makusanyo ambayo kama nilivyokueleza awali ni kwamba mpaka sasa hivi katika mwaka wa fedha 22 22 mpaka 23 tumefikia asilimia 75. Lakini hata hivyo bado tunayo madeni ambayo tunatakiwa tuyakusanye. Hata hivyo katika yale madeni tulikuwa na deni la shilingi milioni 152 na 40,099 na senti 60. Katika hilo deni tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 95 laki 995 293 na senti 10. Hii ni sawa na asilimia 63 ya makusanyo ya madeni yote. Deni lililobaki ni kiasi cha milioni 56 44,805 na senti 90. Mkoa umeweka mkakati maalum wa kuweza kukusanya hizi hela na hasa za watu ambao wameondoka wameacha madeni. Hawa tunaita externants. Hawa externants tuna kwa taasisi hasa ambazo ni za umma, tunawaandikia barua ya kuwaeleza namna ambavyo tunataka watulipe madeni yetu, lakini pia shirika pia hivi karibuni limetoa maelekezo na mwongozo wa namna ya kudai yale madeni ya nyuma. Kwa hiyo tumeingia katika huo utaratibu ili tuweze kuyadai madeni ya externant na hatimaye tuweze kuyapunguza haya madeni na kuyamaliza. Lakini kwa wapangaji ambao wanaendelea kwenye nyumba, tunashukuru sana kwa sababu mpaka sasa hivi katika mkoa wetu madeni ambayo yanaweza kuwepo Ni yale labda mtu deni la mwezi mmoja, miezi miwili, yani deni la muda mrefu sana ni miezi mitatu. Madeni zaidi ya hapo mengi tumeweza kuyakusanya, na kupitia wale ambao wamekuwa wakitusumbua tumetumia utaratibu kama kawaida wa dalali kufuatana na sheria inavyotuelekeza kwamba tunamwandikia mtu notice ya siku 30 ya kumkumbusha kwamba anadaiwa deni kiasi fulani, na kama katika kipindi hicho hataweza kulipa basi tunakusudia kuvunja mkataba naye. Kama ikipita kipindi hicho huyu mtu hajalipa lile deni, huwa kufuatana na sheria tunamkabidhi dalali ambaye anampa naye notice ya siku 14, na katika kipindi hicho pia kama hataweza kulipa basi mali zake zinakamatwa ili kuweza kufidia hilo deni ambalo alikuwa anadaiwa. Kwa hiyo kwa eneo la madeni ni huo ndio mkakati wetu ambao tuko nao, na mpaka sasa hivi ndio maana tumeweza kukusanya hayo madeni na tunaendelea kufanya juhudi za kuhakikisha mkoa hatuzalishi madeni yoyote. Tunahakikisha yale yaliyopo tunaendelea kuyamaliza ili yaishe kabisa, tuendelee tu kukusanya kodi, na huo ndo mkakati muhimu katika mkoa wetu. Mimi ningependa kutoa wito nikitumia usemi ambao mara nyingi ukitumiwa na jeshi la polisi, kutii sheria bila shuruti.
Bila shuruti.
Pia ningewashauri wapangaji kwamba walipe kodi kabla hatujaja na dalali kwenye nyumba zao, kwa sababu mwisho wa siku wanapata usumbufu kwa familia zao na mali zao. Kwa hiyo cha msingi, ili kuepuka kudhalilika na wakati mwingine kulifikiria shirika vibaya kwamba hatujali watu, ni vizuri wakatii sheria bila shuruti. Hii swala la kulipa kodi ni la kisheria kwa sababu gani? Kwa sababu tumeingia mkataba wa kisheria ambao tumekubaliana. Kwa hiyo kulipa kodi ni sehemu ya sheria ambayo mtu anatakiwa aitii bila shuruti, bila kupelekewa dalali, bila kufanyiwa vyovyote. Kwa hiyo ombi langu, ili kuepuka usumbufu kwa wao wapangaji na pia kuingia gharama ambazo sio za msingi, kwa sababu dalali anapokwenda pale anakwenda na gharama mbalimbali na vitu kama hivyo. Ni vizuri wananchi wa Tanzania wenzangu tukalipa kodi bila shuruti.